Ni Mr. Akili Kubwa tena, mtaalamu wako wa mitandao ya kijamii. Let's go to the point. Bado unajiuliza kwa nini utangaze kwenye mitandao ya kijamii kuliko kutangaza kwenye redio au TV? Well, kwanza, watumiaji wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu dunia ina watu bilioni 7. Facebook pekee ina watumiaji zaidi ya bilioni 2, Instagram ina watumiaji zaidi ya milioni 800. Pointi ya pili, unaweza kuwafikia wateja wako popote pale walipo kwa urahisi. Pointi ya tatu na pointi ya msingi ni kwamba gharama za kutangaza Facebook na Instagram ni ndogo sana. Unaweza kutangaza kwa kutumia $1 katika Instagram au Facebook. Je, niambie ni redio gani au TV gani unaweza kutangaza kwa kutumia $1? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo unaweza kupata faida hizi kama akaunti yako ukiwa umebadilisha kutoka kwenye personal account kwenda kwenye business account, lakini pia uwe unafahamu mbinu bora na sahihi za kutangaza kwenye mitandao hiyo. So kama uzifahamu na unataka kuzifahamu, tafadhali usisite kuwasiliana na sisi Facebook, Instagram na YouTube, natumia kama Mr. Akili Kubwa. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba nahitaji kuwa na nini ili niweze kujitangaza. Simple. Unahitaji kuwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unahitaji kuwa na Instagram account au Facebook account au zote kwa pamoja. Kitu cha pili, unahitaji kuwa na email address, namba ya simu au pia kuwa katika mtandao wa WhatsApp. Lakini cha tatu, sio lazima sana uwe na wafuasi wengi au utangaze kwenye peji zenye followers wengi. Hapana, utakuwa unajichanganya. Lakini sasa kama sio hivyo, unahitaji kufahamu nini? Unahitaji kujua mbinu sahihi za kujitangaza. Mfano, kusponsor posti, kusponsor page, kuretarget na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama unataka kuvifahamu, unachotakiwa kufanya, tafuta wafanyabiashara au watoa huduma wenzako muwe kuanzia watano. Kisha tafuteni sehemu salama, tupigie simu, tutakuja kuwaelekeza bure bila gharama yoyote. Usisahau kutembelea peji zetu za Instagram, Facebook, YouTube, Mr. Akili Kubwa. Ni Mr. Akili Kubwa tena, mtaalamu wako wa mitandao ya kijamii. Bado watu wanajiuliza kwamba ni mtandao upi ni mzuri sana kujitangaza. Wewe, naomba nikupe kitu kimoja. Kama ilivyo kwenye biashara, ili uweze kufanikiwa katika biashara fulani, ni lazima uwe unajua au uwe na ufahamu wa kutosha kuhusu biashara hiyo. Basi ni hivyo hivyo hata kwenye mitandao ya kijamii. Kama unataka kufanikiwa kwenye mtandao fulani, ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha kuhusu mtandao huo wa kijamii. Sasa utajiuliza ni wapi au ni sehemu gani utapata ufahamu huo au utaweza kufahamu vitu vingi kuhusu mitandao ya kijamii. Usisite, ni sisi wenyewe hapa ndio tutakupa hiyo ufahamu wa kutosha. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Tafuta wafanyabiashara wenzako au watu wa huduma wenzako, mfike kuanzia watano, kisha tafuteni sehemu salama, afu tupigie simu, tutakuja kuwaelekeza kila kitu kuhusu mitandao ya kijamii bure bila gharama yoyote. Unachotakiwa kufanya, usisite kutembea kwenye peji zetu za Instagram, Facebook na YouTube, Mr. Akili Kubwa.